Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Kwa hivyo ni nyinyi mmefanya mtoto wangu atoke UK akuje agojeke.
Kwani amegonjeka?
Saa hii mnajua mtoto saa hii mtoto wangu ako hosi.
Mimi sijajua.
Sasa tunazungumza nini?
Tunazungumza ni kuambia ukweli.
Tunazungumza nini na mtoto wangu ako hosi na nyinyi ndio mnafanya?
Juu wewe.
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate manze. Mambo yanazidi kulipuka yakilipuka sasa. Auntie ameweza kufika na ameweza kumeet mamake John, na anasema kuna mambo mengi ya kuongea na mama John wakati ambapo wako na maswali pia ya kuulizana. So usitoke pale, usibanduke. Kuna mwingine alisema nunua popcorn, maji baridi ama soda hapo ukiwa kwa TV yako ama kwa simu yako. Tupate hii mambo tuone tunaweza ya sote namna gani. Mimi sina lingine, nimesema thank you. Nitakaribisha auntie na mimi niweze kuwapea muda waweze kuongeleshana. Sipendi kukaa katikati yao kama watu wazima wanaongeleshana. Wanapenda kuwapea muda wao pia wao waweze kuongeleshana. Na kaanga katu kando nikisikiza. Asante. Karibu mam. Feel free, na mam pia karibu, feel free. Huyu ni auntie yake Esther na wewe ni mamake John. This is Mama John. Na wewe ni auntie yake Esther. Na uko na mtoto hapa. I think you have a lot to share with mom. Na pia uko na maswali mingi ya kumuuliza, si ndio mama? Karibu. Asante. Mimi nitajitoa.
Habari yako?
Mzuri sana.
Nimetembea.
Nimetembea huko.
Nimesema nikutafute ndio tujuane. Najua unijui.
Sikujui.
Mi majina yangu naitwa Koi ama Mama Angel ama Mama Fidelis. Na niko na msichana naleanga bado anaitwa Esther. Huyu ni mtoto wa huyu mtoto unaona niko na yeye ni wa mtoto ananitanga auntie. Mambo iko hapo.
Haya, na mimi naitwa Grace ama Mama John. Sijui kama unajua John.
John namjua.
Mimi naitwa Mama John. Nimesema uitwe juu kuna mambo nimesikia hivi hivi na siyaelewi. Nataka ukuje uniambie vizuri ndio nijue.
Ni vizuri hivyo umekuja, but ni mambo ya kuelezea na ni mambo pia ina aibu, lakini tuongea juu sini wa mama. Juu mambo inakutanga watu ikuti miti. Sasa mimi nimekuambia Esther ananitanga auntie. Aka katoto ni kake. Lakini ni mimi nimekalea. Sasa huyo Esther nimemlea, alikuja nilimchukua akiwa na miaka 3. Juu ya shida ya malezi mahali alikuwa. Nikamchukua nikamlea kama watoto wa kawaida, nikamsomesha mpaka kufika yeye hapo amefika akawa mtu mzima. Lakini ilifika mahali vile tu unaona wasichana wa siku hizi hivyo tu akirandaranda, pakawa kuna mzee alikuwa anakuja hapa anaitia Esther pale kwa barabara. Esther anaenda, akikuja ananiambia kuna mzee auntie aniliambia atanilipia shule. Manake mi sikuwa na uwezo wa kumpeleka hapo mbele mbele asome. Esther alifika form 3.
Mi nikasikia sina nguvu ya kumsomesha tena, manake sikuwa kazi.
Mm.
Kazi yangu ni ya kibarua leo, kesho hakuna.
Mm.
Sasa mi nikaona sitaweza kumsomesha zaidi ya hapo amesoma.
Mhm.
Sasa Esther mahali masomo yake ilifikia, tukakaa tu hapo nyumbani.
Mhm.
Sasa na jioni ikifika anatokea, anakuja, namuuliza ulikuwa wapi?
Aha.
Kaniambia kuna mzee mwingine auntie ameniambia anaweza nisaidia kusoma.
Mhm. Mm.
Nikamuuliza huyu mzee ni wa wapi?
Mm.
Akasema tu anilipata hivi kwa njia nikienda akaniita.
Mhm.
Kaniuliza kwani kasichana una stress?
Mm.
Nikamwambia niko na stress, manake anti yangu ameshindwa na kunisomesha juu hana kazi.
Mm.
Haya, kutoka hapo huyu mzee akaanza Esther anakuja na maziwa, saa ingine anakuja na mkate.
Mhm. Mhm.
Namuuliza hii nayo Esther imetoka wapi?
Mhm.
Ananiambia hapana, ule mzee nilikwambia ananilipia shule ni amenibaia vitu gani hizi.
Mhm. Mhm. Mm.
Mi nanyamaza juu nafikiria, namuuliza na huyo mzee ananiambia hapana, mzee anakaa kama anko kabla hajakufa tu ako na miaka kama ya anko.
Mhm. Mhm.
Si mi naona ni mzee, hawezi danganya mtoto.
Mm. Ah.
Sasa mi nikawa tu nikigojea Esther anapelekwa shule.
Aha.
Baada ya Esther kuenda shule, ndio matokeo ilitokea ya mimba.
Aha.
Esther
Na huyo mzee alikuwa anakuambia anaitwa aje?
sasa hiyo hata
Na alikuwa wa wapi?
mzee mwenyewe unasikia alikuwa aniliambia mara ya kwanza walikutana kwa barabara.
Mhm.
Nikamuuliza huyo mzee kwa barabara aje? Akaniambia hapana, tulikuwa na wasichana wengine. Huyo mzee akaniita.
Mhm.
Akaniuliza, kasichana, habari yako? Mzuri. Mnaenda wapi? Nikamwambia nimetoka kuzindikisha marafiki zangu, narudi nyumbani. Kwenyu ni wapi?
Mm.
Esther akamuelezea mahali wanaishi. Na yeye akamwambia hapo umeniambia unaishi, pia si tunaishi na nafanyanga kazi na hapo chini niko na nyumba naangalianga na hapo chini. Hey, juu bwanako hiyo siku kuna mjengo alikuwa anasimamilia na hapo kama foreman, sijui ama anajenganga, sijui zaidi ya hapo mimi.
Mm.
Sasa hapo ndio kuzungumza kwake na Esther ilitoka hapo sasa.
Mhm.
Sasa unaona msichana akikuja na vitu namuuliza hii nayo umetoa wapi? Ananiambia yule mzee ametubaia. Namuuliza na huyu mzee anakununulianga vitu hivi, anakubaia na njia gani? Hapana anti, nilimwambia si atu yuko kazi, wewe yuko kibarua na sasa hata kitu ya kukula saa ingine tunakosanga. Sasa akaniambia every jioni tunakutana pale, kuna duka iko pale, naendea maziwa na mkate. Mi nikadhania tu ni mtu wa huruma, na hiyo maneno nikawachana nayo na nikakaa.
Mm. Na wewe kama mzazi ungefuatilia ujue huyu mzee ananunulia mtoto maziwa na mkate ni mzee mgani. Wewe hukufuatilia.
Unasikia, nilifuatilia juu hata after kukaa sana mzee alikuja na akajijulisha kwangu, lakini hakukuja ati kama mtu ana nia mbaya ama mtu amekuja kusema mimi ni tunakuanga na Esther.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuja akaniambia, mi nilikuwa masaa ya saa 10 nikasikia mtu anabisha gate, nikaenda kuangalia.
Mm.
Kwenda kufungua akaniambia habari ya Auntie Esther, nikamwambia mzuri. Akaniambia nakujua lakini we hujai niona. Nikamuuliza unanijua aje?
Mm.
Na kuonanga kwa barabara ukipita, hata kuna siku ulikuwa unajenga mahali fulani, hapo ndio nilikujulia.
Mhm.
Haya, nikamwambia Akaniambia sasa mi nimesema tujuane, tunakujanga hapa nanunua maziwa kulingana na hali yenyu venye niliambiwa mmekaa.
Mm.
Lakini sinunuangi nikiwa na nia mbaya.
Mm.
Huyu mtoto aliniambia yuko shule. Na mimi kama mzazi nikasema nitafanya juhudi vile mtoto atarudi shule.
Mm. Shule.
Na nikaona ni mtu ako na roho ya utu. Na nikaona na ni ukweli tutasaidika.
Mm. Mm.
Sasa kukaa kaa, si ndio Esther nimemwona anakimbia mara kutabika, mara nini.
Mhm.
Nikamuuliza Esther, sasa saa ile kuna mpango ya kurudi shule nini nini sasa? Esther akanificha, tukakaa. Kaniambia hapana, ni malaria niko nayo nini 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 nini. Tukakaa. Ai, nikaona hiyo kitu kama wiki, wiki ya pili, nikamwambia ni lazima tuende hospitali Esther ukaangaliwe. Ndio niliamua kama mzazi tukaenda hospitali. Msichana kwenda kupimwa ako na mimba. Mimi nikawa mkali kama mzazi, nikijua hali yenye tunakaa, shida zenye tuko nazo, Venye nimemlea na mashida, nikaona wacha niende apimwe tujue vile kutakuwa. Kupimwa ndio alikuja msichana ako na mimba. Nikatoa fujo sana, hata nilimchapa hiyo siku. Esther ndio aliniambia ule mzee analetanga maziwa hapa ndio mwenye mane. Nikamuuliza, nikuulize, ule bwana ndio unasema ndio mwenye mimba eh? Na huyu mzee si ni mzee mzee kabisa kabisa eh? Esther, unalala na baba yako ama guka yako huyo? Kaniambia mimi sikuwa na ubaya, nilidhania atanipeleka yeye nilidanganya, kaniambia ananisaidia nipeleke shule, ndio anti nilijikuta nikiwa na mimba. Haya, kutoka hiyo siku huyo mzee akakaa, simuoni, akuji, story ikawa hapo imeisha hivyo. Sasa after kukaa kaa, si mtoto amezaliwa, mimba simekuwa kubwa, nimeanza kununua kanguo kamoja kamoja juu sasa hiyo hana kitu. Ndio Esther niliambia sasa, nikimuuliza Esther, tuko karibu kuzaa na hatujajipanga, hii maisha unaona namna gani? Esther akaniambia usijali, ninakuanga na kijana anakuanga ng'ambo. Na huyu kijana anti atatusaidia. Nikamwambia si umeniambia mimba ni ya mzee, kijana tena naye atakusaidia namna gani? Hapana anti, huyo mzee kuna kijana yake tulikuwa tumejuana mbele ya mzee.
Hey.
Unasikia? Nikamuuliza sasa ni mzee ama ni kijana, unaniconfuse ama kunaendelea aje? Ati hapana, mzee ni yeye nilidanganyilia, lakini mimi nilikuwa nataka kijana Ako sawa, hana shida.
Na huyo msichana ako sawa kweli?
Akaniambia mzee ni yeye alimdanganyilia akimwambia atampeleka shule, lakini yeye kijana ndio walikuwa urafiki, ndio alikuwa kijana amua na waliachana promises, kijana akienda huko akirudi Kenya atakuja kumuoa.
Amoe.
Sasa huyu venye naye alipata mimba, si amezaa mtoto, na mimi nikaendelea kulea tu nikitarajia ule kijana anakuja kufanya nini, kumuoa. Sasa akaniambia na ujue auntie, siku yenye hata ule kijana atarudi Kenya, sitataka ajue niko na mtoto.
Sasa hata wachana na hiyo maneno. Nataka kukuuliza, huyu mtoto amezaliwa na bwanangu na mama ya huyu msichana ako na kijana yangu, si ni vibaya?
Mtoto ni wa mzee wako. Eh?
Si ni vibaya hivyo?
Ni vibaya.
Sasa hiyo maneno yote umenipea, sasa unanisaidia na nini?
Mi nimekuja kwa ajili ya hii mambo, nimeona tumeificha na isaidii. Maana mahali mimi nimefika.
Sasa hata hivyo, kwa hivyo nyinyi, wewe na huyo msichana wa sijui ni wa sistako, sijui utamuita aje. Kwa hivyo ni nyinyi mumefanya mtoto wangu atoke UK akuje agojeke. Saa hii mnajua mtoto saa hii mtoto wangu ako hosi.
Kwani amegonjeka? Mi sijajua.
Amelazwa huko.
Sijajua juu tulikuwa na huyo kijana venye alitoka ng'ambo. Hata mi nilimwambia ukweli. Nikamwambia
Kwa hivyo hiyo ndio shida iko na mtoto wangu.
labda tunaweza sema hatuwezi muua.
Kwa hivyo mnataka kuniuia mtoto, mnataka kuua.
Si nimekuambia ukweli.
Wewe, kwa nini hukukuja kusema mbele? Si ulikuwa unajua huyo mzee ako na bibi? Si ungekuja uniambie?
Nilikuwa najua. Ningekuja
Sasa unanisaidia na nini?
sikatai hiyo yote ningekuambia na ningefuata. Lakini sasa after maneno imeharibika sana, hata ndio nimepewa namba yako.
Sasa kutaenda aje?
Nimepewa namba yako nyuma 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 kabisa.
Na uko na namba ya huyo msichana?
Namba niko na hiyo ya msichana.
Simpigie simu akuje. Akuje tuongee na yeye.
Mimi hata nilikuwa nasema kabila hata hatujaita msichana, juu huyo msichana amenisumbua kabisa. Na ni kichwa mbaya. Hata siwezi taka akuje hapa muonane na yeye. Lakini nitamuita tu.
Utamuita tu.
Usione kama nakataa. Lakini
Utamuita tu. Juu wewe na yeye mnastahili kuwa ndani.
Hapana, mimi nitakuwa ndani ya aje na mimi sina shida. Ni venye wewe unaweza zaa mtoto uzae mtoto wazimu.
Yeah. Hiyo mambo si mzuri.
Hapana.
Uniitie huyo msichana juu sitaki hiyo maneno, tuongee vizuri.
Ile kitu tutafanya kabla mimi niite huyu msichana.
Hebu niulize mama maswali kidogo hapa kwa sababu kuna venye nasikiza mambo fulani hapa. Kulingana venye mama unaongea na we unaongea. Kwani nyinyi mnajuana?
Hatujuani.
Na mbona umemuuliza, mbona hukukuja kuniambia? Angekuja kukuambia aje na hakujui? Ama okay, mwambiane tu. Unamjua?
Simjui.
Unamjua?
Simjui, ndio nimemwambia ningemjua ningemtafuta kitambo.
Nasema hivyo kwa sababu anasema huyo mzee wangu alikuwa anakuja mpaka kwake.
Mzee alikuwa anakuja mpaka
kwake kutembelea ule msichana.
Kutembelea Esther.
Esther.
Mzee alikuwa anaenda hadi kwa mama.
Sasa si angemwambia nataka kujua kwako kama angekuwa mama mzuri.
Mbona hukuambia Esther nataka kujua maybe mwenye mtoto ni nani? Hadi leo litakulalia.
Hapana, ndio nasema Saidi Esther alibeba mimba na ikawa kubwa. Huu mzee akakuwa kama amejificha. Mahali nilikuwa namuona sasa hata simu zake tukipiga zilikuwa zinaenda through. Na sasa yeye alikuwa anasema anakuanga nyumbani, juu hapa Nairobi alikuwa anakuja kusimamilia mijengo. Kwa hivyo hata kwenye alikuwa anakaa ushago hakuna mtu alikuwa anajua hata huyo Esther. Kwa hivyo sikuwa na means za venye ningemtafuta.
Mama, mimi sikuangi rafiki ya mtu yoyote. Hata saa hii likikupata mimi nakuruka. Saa hii likikupata mimi nakuanga hapa neutral. Sasa hawa ndio wamekuwa wakikula pesa za mtoto wako. Muulize kama mtoto wako
walikuwa analetewa maziwa
Muulize mtoto kama hawa wanajua kijana yake anajenga, lakini we hujui. Ploti wamenunua ploti mbili, wako na title deed na Esther.
Kumbe kijana wangu hata nimeona hivi, kijana wangu alikuwa anatoka huko UK, anakuja kwenu, anawanunulia shamba, anawajengea na hamwezi sema.
Kitu yenye hii
saa hii ndio mmeona imelipuka, sasa ndio unakuja kuniambia. Sasa unaniambia unisaidie na nini?
Tutasaidiana juu si ni wazazi.
Huyo msichana wako si ni malaya kabisa. Huyo ni malaya kabisa juu anaenda na mzee wangu, anaenda na mtoto wangu. Huyo ni mama kweli?
Hapana. Hapana. Mimi nakubali makosa na ndio nimekuja tuongelesha.
Hata huyo mwingine ako kwa tumbo azae akulete.
Sikatai. Usikuwe mkali juu nimekuita tuzungumuze.
Sasa tunazungumza nini?
Tunazungumza ni kuambia ukweli.
Tunazungumza nini na mtoto wangu ako hosi na nyinyi ndio mnafanya?
Juu wewe unakuwa mkali na ule mwenye hii shida yote ni bwana yako.
Kwa nini?
Mimi siwezi blame bwana ya mzee.
Utablame juu ni yeye ameniletea hii shida yote. Huyu mtoto singekuwa na yeye. Singekuwa na yeye hapa. Kijana yako angeoa vizuri msichana wangu. Juu msichana nimelea vizuri. Lakini huyo bwana yako ni ameharibu hii maneno.
Nawe juu uliona huyo mzee hata siku moja hiyo moja ulimuona. Si ungeambia huyo msichana wa sister yako akupeleke kwa huyo bwana huyo
Unasikia mzee venye alikuja, ile nia alikuja nayo. Alikuja anataka kupeleka Esther shule. Juu Esther akiniambia story mara ya kwanza niliambia walikutana kwa njia. Na akamwambia kwa nini yuko shule. Esther akamwambia naishi na aunti yangu na ni maskini hata ananga ka. Venye alielezea huyu mzee akasema hata ananijua mahali nafanyanga mjengo. Juu si nimekuambia mimi ni wa vibarua najenganga saa zingine. Kwa hivyo huyu mzee alikuwa ananijua lakini mimi simjui. Hata akitongoza Esther alikuwa ananijua na anajua vizuri Esther mahali anakujanga. Yeye alikuja na nia ya vile atasomesha nani?
Hebu nikuambie kitu kimoja. Mimi naamkaga mapema, nakamua, naamka naenda kushunga, naamka nawapikia. Hiyo maziwa nikipeleka kwenye napelekanga, hiyo pesa mnatolewa yote mnaletewa.
Mimi huyo mzee
Mimi nakaa hivyo. Sasa alafu useme unaniletea mtoto. Siwezi.
Huyo mzee mia tukubaliane kitu moja hapa. Mimi hajai nishikisha shilingi hivi huyu mzee
na mimi
Esther, labda huyo msichana ni anapeanga pesa, lakini mimi kwa pesa hiyo usiniweke juu sitakubali.
na mimi Hajakupea shilingi hata moja.
Hapana, hapana.
Na mimi nataka juu hiyo maziwa si ilikuwa inakuja kwako. Ulikuwa unakunywa chai? Ulikuwa unaletewa mkate? Ulikuwa unanunua sukari? Hivyo ulikuwa unanunuliwa sukari, hiyo ilikuwa raha yako. Sasa huyu mtoto ule, huyo mwingine azaliwe uletewe na wewe ule. Mimi siwezi lea. Sasa nashughulika na mtoto wangu atoke hosi.
Mimi nilikuja unisaidie.
Nikusaidia aje?
Sikukuja unisomee. Juu nasikia vile unaongea, hata kunisomea ni kama unanisomea.
Nikusaidia aje? Lazima nikusomee.
Manake nilikuja nikutafute tusaidiane. Juu hata ikifika mahali hata huyo mzee wako nitataka kumuona umuite kwa ajili ya. Mi nikikuja hapa nilikuja nikupee maneno venye utanisaidia kulea huyu mtoto.
Kwenye mlikuwa mnaonana na yeye huko alikuwa nakuletea maziwa, uende umtafute huko.
Na mimi unajua, na mimi najua vile nataka.
Si mimi nitakuletea.
Mimi nataka uchukue huyu mtoto uende upatie huyo bwana yako.
Nipeleke wapi? Nipeleke wapi?
Wewe ukifika kwako utajua utapea bwana yako ama kijana yako.
Huyu ni wa msichana wangu, ni wa msichana wangu, ni wa msichana wangu.
Sasa mi nilikuita ubebe mzigo juu ya bwana yako.
Hebu niambie, ati ni wa bwanangu? Mimi niko na watoto wa bwanangu wanne na nimewalea.
Sasa ukaa ukijua ni watano sasa.
Mimi sitaki watano nini?
Ukaa ukijua ni wangapi? Watano hata wasita naona ako kwa njia huyo, ujitayarishe. Wacha nikuambie mapema mama.
Sawa, tutaona, lakini si mimi.
Sasa utakuwa umejiandaa kulea.
Mimi si mimi nitalea.
Juu mimi siwezi ati lelea mwanaume mtoto.
Hebu kwanza ita huyo msichana, hebu kwanza ita huyo msichana.
Nilelea mwanaume mtoto ana vitu, mimi sina chochote, kwenye walichukuana na huyo msichana sikuwa, alafu ikuwe mzigo iko juu yangu. Hapana. Wewe tukifika kwako patie huyo mwanaume mtoto. Akichoka na mtoto atanitafuta sasa tujuane.
Sasa si alikwambia anataka kusomesha mtoto wako?
Sasa hiyo wataambiana.
Hiyo ndio ilitokea kwa hiyo masomo.
Ni ukweli sikatai, lakini ndio hata huyu mzee ikuwe funzo kwa wanaume wale wengine, umpelekee huyu sasa.
Mimi nimpelekee, nitaenda nitamwambia ni mtoto ni wa nani.
Ni wewe unaenda na yeye. Utamwambia,
Nitakashika, nitakarusha huko.
utamwambia mtoto ameletwa kwa mlango yako.
Nitakashika, nitakarusha huko.
Ni wewe utafungwa hapo, mimi sitakuwa.
Haha, mi siwezi lea mtoto He, we kaa na mtoto wako.
Ukifanya hivyo utapatana na sheria. Utapatana na sheria.
Hiyo ndio shule yenye mlikuwa mnatafuta.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Na hiyo ingine, hebu kwanza uniambie, kwa sababu kijana wangu alikuwa amenunua plot na akajenga, hiyo plot iko wapi?
Sasa mimi tuongee, ni yeye ako na matitle deed huyo kijana.
Nani? John.
Juu hata mimi nikisikia msichana aniliambia wanajenga, lakini hata mimi mwenyewe sijaiziona na macho.
Haya.
Sasa mambo ya plot hiyo sijui mimi, lakini nasikianga anajenga.
Mko na maneno.
Nyumba nasikianga anajenga.
Sasa hata nyinyi ndio mko na faida, nyinyi ndio mko na faida.
Lakini si nyumba ati naweza kakupeleka hata mimi mwenyewe. Tuko na faida aje na mimi hakuna kitu nimepata.
Na ya mtoto na watoto, na ya watoto.
Mimi hakuna kitu nimefaidika kwa hiyo maneno yote.
Nataka title deed hizo.
Hiyo hata bwana yako anajua.
Mtoto wangu ana alikuwa ati?
Bwana yako anajua.
Hey.
Juu manake akiwa na Esther anajua vizuri kijana yake ako na Esther. Kwa hivyo pia huyu mzee pia yeye anajua.
Ati anajua? Alikuwa anajua Esther ako na kijana yake.
Hakuna kitu bwana yako ajui.
Aya, walikuwa anacheza hivi ni mpira.
Anajua. Ndio nakwambia huyo mzee wako hata ndio kitu ile mbaya zaidi.
Haya. Sasa mimi sitaki kujua nyinyi ndiye.
Kwa maana anaambia Esther pigia John.
Nilikuwa napikia huyo mzee. Sasa alikuwa na nguvu ya kutafuta ule msichana.
Anaambia Esther.
Sasa nataka title deed ya hiyo shamba.
Mi hata nilimuona nikashangaa. Sasa hiyo uende uulize John na uulize bwana yako, umuulize zile shamba John amenunua hapa title ziko na nani. Juu hata hizo mashamba Esther akienda kutafuta anasaidiwa na huyu bwana yako. Esther ajui mambo ya mashamba, hajai nunua. Hata ni Esther amefanya zile mambo ingine, lakini kuna kitu naweza simama na yeye niseme maneno kama ya shamba hizo hawezi jua.
Kwa hivyo hiyo mambo yote hata wewe hakuna kitu hujui.
Mi najua kuna shamba.
Kuna wewe,
Mi najua kuna shamba na kuna jengwa.
kuna huyo msichana wako, kuna John na kuna Wajohi. Nyinyi ndio mnajua hiyo mambo yote.
Sasa na mimi
Sasa mimi niko ndani ya giza.
na ndio nimekuita ujue, na si umekuja ndio ujue.
Sasa kwa sababu mimi niko ndani ya giza, nyinyi mko na faida kubwa sana.
Gani?
Mko na faida ya watoto. Hey, kwani hujui mtoto ni baraka?
Na sasa ndio nataka hizi baraka upeleke kwako.
Mko na faida, hebu nikwambie, mko na faida ya watoto. Sasa mimi niko na shida hii. Mtoto wangu saa hii ako hosi, amelazwa huko. Niko na shida ingine. Nilikuwa napikia bwanangu kwa sababu ni bwanangu. Kumbe nampikia anaenda kwa huyo Esther, unasema Esther.
Huyu Esther,
Mimi sasa mimi niko na shida. Ndio nakwambia mimi niko kwa giza.
unaona Esther? Esther na bwana yako wanafuanana. Labda hata tukifikia sana hata huyo mwanaume ni yeye alizaa Esther. Juu hiyo kutangatanga ni the same tu na ubo ya Esther ni kama tu ya bwana yako.
We. Kwa hivyo ni malaya wote.
Wote tunaweza sema ni malaya.
Ya. Sasa.
Ukafuata hii story, Esther na bwana yako ni kitu moja.
Sasa
Juu naona hata sijaisikia mwanaume anacheza mtoto wake.
mimi sasa nitaenda tuelewane na bwanangu, lakini
Sasa muende msofu hiyo na bwana yako, lakini ukienda ubebe hii mzigo, hii mzigo usimuachie.
oh, mugani haka nimekuambia nitakashika na haka kamkono na karusha hivi.
Hata ukimuacha mimi nitajua kwako,
Unajua venye inarushangwa hivi.
nitafuata chifu wa kwenyu na nitajua kwenyu, na huyu mtoto nitamleta hadi kwa mlango yako.
Siwezi beba mtoto. Mimi siwezi beba. Siwezi beba mtoto. Oh, utamleta kwa mlango wangu, unakujua?
Nitajua hivyo, nimekujua hata kwako nitajua.
Haya, unajua kwangu? Sawa. Sasa umesema vizuri, kuleta ni vizuri. Lakini mimi ni umbebe. Mimi ni mbebe.
Sasa tuache kesi mingi, wacha nikupee hii namba, upigie huyo Esther umuulize hiyo maswali.
Fanya hivi.
Juu mimi hata unaniuliza kitu sielewi.
Wewe ukisema ukipigia Esther simu unaharibu. Saa hii Esther hawezi kuja penye wewe uko. Mimi nakaa tu hapa na wasikiza.
Ndio namwambia nampe namba yeye ampigie, si mimi.
Usipee Esther, mimi ndo najua. Mnataka Esther akuje.
Ni mimi nataka Esther akuja.
Akuje.
Mnataka Esther akuje.
Nataka nimuone huyo.
Sasa mama, kama unataka kuona Esther, the only option na Esther hana namba yako. Mupigie ujifanye wewe ni daktari. Umwambie kuja kwa hospitali ufanye aje uone John. Ama kuja mpaka penye John yako, atakimbia mpaka hapa. Sasa useme huyu aite John akuje, Esther akuje hapa, Esther hatakuja.
Mimi siwezi muita hata.
Umenielewa mama? Uko na credit kwa simu yako ama tutumie yangu?
Kabisa.
Mimi hata siwezi tupa wakati
Ndio hii. Chukua namba yake iko hapa.
Mimi Mama John nikose credit kwa nini?
nikimuita. Huyu mama ananibeba vibaya na nilimuita.
Ndio hii, haya andika mama, namba ndio hii hapa.
Wacha niandike saa hii.
Andika hii namba na umupigie saa hii.
Nampigia saa hii.
Mama jifanye hivi, mimi ni daktari na niko na mgonjwa hapa anajiita John na anasema anataka kukuona.
Yes.
Unaweza kuja mpaka penye tuko? Hivyo tu.
Hebu nisomee.
Andika hapa hivi, acha nisome hii alafu sitaki watu wajue namba ya mtu hapa.
Kama mama, leo unaenda kwa mama mwingine,
Mama mgani? Anaenda na huyu.
ni wanaenda na yeye.
Mimi siwezi, nimemwambia.
Mama unaenda na
Si wewe unalea.
Nimemwambia.
Si wewe unalea huyo mwanaume, ndiye atalea.
Hapana. Umenipea.
Nimekuandikia sema imetoka, tuandike tena. Okay, toa simu hapa penye iko kwanza. Iko mali hapa. Hivi mama, toa hivyo. Yes, alafu sasa tuandike. Haya. Usisome, niache nikuandikie tu kwa sababu kuna watu hapa watachukua hii namba.
Unajua wamenichanganya hawa wamama. Ati wanipee mtoto. Nimelea wangu.
Yes ma'am.
Sitalea wa mtu mwingine.
Hivyo mama, sasa piga. Mdanganye vizuri, mconvince. Mimi ni daktari, kuna mgonjwa ako hapa. Atakimbia mpaka hapa mbio. Toe mkono mtoto.
Hello.
Hello?
Mambo.
Hello?
Habari yako?
Sana.
Wewe unaitwa Esther?
Eh, mimi naitwa Esther.
Oh, na mimi ni daktari.
Daktari.
Na hapa kuna mtu anaitwa John.
Eh,
Unamjua?
hello?
Unajua mtu anaitwa John?
Eh, namjua.
Unaweza kuja, anataka kukuona. Anasema ukuje umuone hosi.
Nani kwako?
Ni nani kwako?
Ha?
Ni nani kwako?
Mimi ni bibi yake.
Oh, anataka kukuona, kuja hosi. Aya, wacha nikutumie.
Oh,
Nikutumie location ukuje.
sawa.
Haya.
Thank you.
Kata mama. Umeona amesema yeye ni nani? Ni bibi ya John. Sasa mama wacha akuje. Umesema leo watatoa vitu za mtoto wako.
Watatoa.
Mama, kuna kitu ya kumalizia? Kuongea?
Mi sina kitu ya kumalizia juu naona hawa ndio wamefanya mtoto wangu agonjeke.
Akonjeke. Uko na kitu ya kujitetea?
Mi nimemwambia mimi mwenyewe sina makosa juu nimekuja tusaidiane kama mzazi.
Na hiyo ndio tunaweza ongea.
My people, kuna kitu ya kucomment? Pia wacha niwaulize leo. Do you have anything to comment? If you have something to comment, comment down there at Kitosmart KE TV. Utuambie wewe mwenyewe unaweza ongea aje, sababu hapa, hey, ni kumoto. Mi sina lingine ila tupatane next time. Esther akifika amejua anakuja hospitali kuona nani? Johnny akiwa mgonjwa. Tupatane next time.